Kwenye maisha ni kawaida kujikuta umekosea, umefanya kosa. Inawezekana umefanya kosa ofisini au umefanya kosa katika mahusiano, umefanya kosa kwenye biashara. Na watu wengi sana, moja ya changamoto walionayo ni kwamba baada ya kuwa wamefanya kosa, huwa wanashindwa kuendelea tena na maisha. Wanashindwa kuendelea tena na hatua ambayo inafuata. Yaani unakuta watu wengi sasa hivi kukutana nao, maisha yao yalianza kuharibika siku walipokosea. Kwa hiyo alikosea labda ikawa changamoto yeye na mzazi wake, ikawa changamoto na mwenzi wake, ikawa changamoto na bosi wake, business partner wake, na kuanzia hapo maisha yake hajawa kama ambavyo yalikuwa mwanzoni. Yaani unakuta uharibifu wa watu wengi na hatima za watu wengi zinapotea anapokuwa amefanya kosa. Sasa ni muhimu kujua kwamba kukosea ni maisha ya mwanadamu, kwa sababu kama wewe ni mwanadamu lazima utakutana na hali fulani ya kukosea. Na unapokosea ni uthibitisho kwamba hujakamilika, na hii haikusababishi wewe kuwa mtu ambaye sasa ndio umefika mwisho wa maisha yako. Watu wengi sana wasiojua ni kwamba makosa tunayoyafanya kuna namna unatakiwa udili nayo ili yaweze kukusaidia pia kuvuka kwenda hatua nyingine. Kama uko leo na kuna kitu umekukosea kinakutesa, kinakusababisha ujisikie hauna thamani, kinakusababisha ujione kama vile huwezi kusonga mbele, kuna mambo ambayo ningependa kukushauri, kuna mambo matano ambayo unatakiwa uyafanye kila wakati unapokutana na makosa au ukikutana nayo, au kama leo uko kwenye makosa ambayo umewahi kuyafanya. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kuzingatia, usijikinai wala usijidharau. Watu wengi wanapoingia katika makosa ya aina yote ile, moja ya kosa kubwa sana wanalifanya ni kujipotezea thamani. Yaani wao wanaanza kujikataa wenyewe. Anasema, kama mimi nimefanya ile kosa basi mimi sina maana, basi mimi siwezi kufanikiwa, basi mimi siwezi kuinuka tena, basi mimi siwezi kupata nafasi mpya tena. Siku zote kumbuka kwamba ukijilebo hivyo unatengeneza mazingira pia ya watu wanaokuzunguka kukulebo the same. Kwa watu wengi sana wameingia kwenye matatizo zaidi baada ya kufanya kosa na kujiona wao hawana thamani kabisa. Ukijiona huna thamani baada ya kufanya kosa, kitakachotokea ni kwanza utapoteza hamasa ya kitu unachokifanya. Utajidharau, maisha yako utaona kama vile hayana maana. Kama ulikuwa unafanya kazi utaanza kuboronga, kwenye mahusiano utaanza kuwa una furaha, kwenye biashara utaanza kuona hufanyi bidii kufanikiwa, na ile inatengeneza ripple effect. Inakuwa kama vile inatengeneza matatizo makubwa zaidi kwenye kitu unachokifanya. Kwa hiyo kosa lisikufanye wewe kujiona kwamba hauna maana. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kufail na kuwa failure. Yaani kufeli ni kitendo, kuwa failure ni hadhi au status ambayo unajipa. Kwa hiyo wewe kubali kwamba umefeli, lakini wewe sio failure. Kwa sababu gani? Ndio maana kwenye mitihani kuna kitu anaita kuresit. Maana mtu anafanya mtihani, anaweza akafeli, lakini akikaa tena vizuri, akijipanga vizuri, unakuta amefaulu. Maana yake nini? Kumbe aliyefeli sio yeye, alifeli mbinu ya kufanya yeye afanikiwe kwenye kile anachokifanya. Kwa hiyo usije ukajidharau hata siku moja baada ya kuwa umefanya kosa. Cha pili, usifanye maamuzi ambayo yatakufanya upotee zaidi. Unajua mtu akifanya kosa wakati mwingine katika ile hali ya kutaka kufunika kosa, asionekane yeye amekosea, asidharaulike zaidi, anafanya kitu ambacho kinamuingiza kwenye matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwa umefanya kosa, usifanye jambo ambalo litakupeleka kwenye changamoto kubwa zaidi. Uwe mtu yule ambaye you are ready to face the challenge. Angalia kwamba nimekosea, ni bora hili jambo niliface, kama nitadharaulika au kama nitaonekana sina maana, lakini nitaliface, kwa sababu nisipoliface manake nitafanya kitu ili labda nifiche au nifunike au nifanye kitu fulani, alafu nitakutana maamuzi mabaya zaidi ambayo unakuta yanafanya kile kitu kiwe kibaya zaidi kwenye maisha. Kwa hiyo wewe ni the same hivyo hivyo. Inawezekana kuna kosa umefanya au kuna kosa utafanya. Jitahidi sana usichukue maamuzi ambayo yatakutengenezea matatizo makubwa zaidi. Watu wengi sana baada ya kufanya kosa la kwanza, lile kosa linaendelea kuwa na madhara makubwa kwa sababu anafanya maamuzi ambayo yanamuingiza zaidi kwenye matatizo badala ya kumtoa kwenye matatizo. Kwa hata wewe leo kama kuna kitu umekosea, jiulize, huo uamuzi unataka kufanya unakuingiza kwenye matatizo zaidi au unakutoa kutoka kwenye matatizo zaidi? Ukiona unakuingiza kwenye matatizo zaidi, achana nao. Itakuwa gharama kubwa sana kwa wewe kuweza kutoka baada ya hapo. Jambo la tatu ni kwamba angalia namna ya kutafuta suluhu. Ukishakosea, kikubwa, kama ni kitu ambacho unajua kabisa wewe umekosea, kinatakiwa kuomba msamaha, omba basi msamaha. Kama na kitu unajua umekosea, kinatakiwa kurekebishwa, rekebishwa. Kama kuna kitu umekosea, unatakiwa ulipe gharama fulani, lipa gharama fulani. Tafuta namna ya kutafuta suluhu mapema. Hii itakusababisha uwe na amani na uweze kusonga mbele kwenye maisha yako bila kuwa mtu ambaye unaishi katika hali ya kutokuelewana na watu au hali ya kuwa na guilt kubwa sana katika maisha. Kadiri unavyokaa bila kutafuta suluhisho la kosa ambalo umelifanya au tatizo ambalo limetokea, na especially kama wengine tayari wameshalijua, wamekuapproach, wamekuambia, ndivyo ambavyo unatengeneza ugumu mkubwa sana. Mentor wangu alishawahi kuniambia kitu kimoja kwamba kadiri unavyochelewa kutengeneza amani na mtu ndivyo inavyokuwa ngumu zaidi kutengeneza amani kadiri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo jitahidi, kama ni kitu ambacho unaweza kukipatia suluhisho, tafuta suluhisho, tengeneza suluhisho, maisha yaendelee.
Huwezi ukaishi maisha yako yote ukiendelea kukaa kwenye kosa moja ambalo kila siku watu wanakuonyesha kidole hilo hilo na kila siku linakutesa na linakuumiza kwenye maisha. Kama unaweza kutafuta suluhisho mapema, tafuta suluhisho mapema ili ukurasa ufunike, uendelee na maisha yako mengine. Lakini jambo la nne ni kwamba unatakiwa ujifunze kitu gani ulichojifunza kwenye kosa lako ili usikosee tena. Kwenye kila unachokosea kuna somo. Inawezekana ni somo limekuambia kwamba usiwaamini watu kwa haraka. Inawezekana ni somo limekuambia kwamba usishare siri zako na watu mara kwa mara. Inawezekana ni somo ambalo umelipata kwamba umekuwa mwema kupitiliza, umejisahau wewe mwenyewe. Inawezekana ni somo umelipata kwamba sio kila mtu anakuwazia mema. Inawezekana ni somo kuna somo fulani lazima utakuwa umelipata kwenye maisha yako. Inawezekana ni somo umelipata kwamba acha tamaa, tamaa ndio imekuingiza kwenye hili kosa. Kwa hiyo chochote ambacho umekosea, kaa chini na tafakari na jiulize, hivi katika hili niliyokosea kuna kitu gani nimejifunza? Kuna somo gani ambalo nimejifunza? Hii ni muhimu ili upunguze madhara au kukosea tena na tena, kwa sababu kadiri unavyokosea mara nyingi zaidi inaendelea kukudhoofisha na kufanya kuwa ni mtu ambaye hauna thamani. Kwa hiyo jiulize ni somo gani ambalo umejifunza kutoka katika kosa lako. Na la mwisho kabisa, jiwekee tahadhari za namna ambavyo itakusaidia usikosee tena. Jiwekee mazingira fulani. Inawezekana kosa lako limetokana na mazingira, aina fulani ya mazingira ambayo yalikuwepo. Kosa lako limetokana na aina fulani ya watu. Kwa anza kujiwekea tahadhari kwamba haya maeneo mimi sitaenda tena. Hawa watu nitatengeneza distance, sitakutana nao. Au huyu mtu sitaki kabisa awepo tena kwenye maisha yangu, kwa sababu ndio amenisababisha niingie kwenye hilo kosa na ni makusudi alifanya hivyo. Kwa hiyo angalia vitu gani ukivifanya vitakuwa ni tahadhari. Kwa maneno mengine, unajijengea ngome au uzio wa kukusaidia usiendelee kukosea zaidi kwenye maisha yako. Kwa sababu usipojijengea huo uzio au hayo mazingira, ni kwamba lazima tu utakosea, na ukikosea mara ya kwanza utakosea mara ya pili, mwisho wa siku itakuwa ni tabia yako na watu wataona kama vile wewe ndivyo ulivyo. Jitahidi sana kwenye maisha yako kujenga tahadhari zitakazokusaidia usikosee tena na tena na tena, kwa sababu makosa mengi sana ili yatokee lazima yatengenezewe mazingira. Kwa hiyo ukishajua kwamba nilikosea hapa na ndio mazingira yalinipelekea, maana yake natakiwa niepuke yale mazingira, niweke mipaka na tahadhari aidha ya watu au maeneo, ili nisijikute nimetumbukia tena kwenye ile tatizo. Kwa sababu kumbuka, kuna makosa ukiyafanya unaweza ukarekebisha na ukatoka salama, lakini kuna makosa mengine ukiyafanya, moja, yanaweza akakuachia permanent injury, yakakuachia madhara ya kudumu, yani ukakuta maisha yako yote utaishi na matokeo ya lile kosa. Lakini pili, kuna makosa ukiyafanya yatakupotezea watu kabisa wa muhimu na hawatarudi tena katika maisha yako, na utabaki unajutia siku zote za maisha yako. Lakini yako makosa pia ambayo ukiyafanya yanaweza hata kuondoa duniani, yakapelekea ufe kabisa. Kwa hiyo sio kila wakati una entertain makosa, kwa sababu Mungu akikusaidia ukatoka kwenye kosa moja, jihadhari usije ukaingia tena kwenye hilo kosa kwa mara ya pili, kwa sababu inaweza likakusababisha matatizo makubwa zaidi kuliko yale ambayo yalitokea pale mwanzoni. Usije ukajiona mjanja ukasema nilitokea nikapenya nikatoboa. Sio kila wakati na kwa hivyo. Kuna wakati unaweza ukajishangaa uzoefu wako hauja kusaidia na umeingia kwenye hiyo changamoto. Sijajua kama umesha kuingia kwenye makosa kama hivi na ulifanya nini kutoka kwenye hayo makosa. Pengine kuna vitu nilivyoongea uliwahi kuvifanya, au kuna mbinu nyingine pengine uliitumia ambayo hata mimi sijui. Unaweza kaandika hapo chini kwenye comment ili pia wote tujifunze vitu kutoka kwako na kupitia uzoefu wako pia tujue namna gani tunavyoweza kudili na makosa ambayo yanatukabili. See you at the top.